Kikao maalum cha baraza la madiwani cha jiji la Arusha kinachofanyika Februari 24, 2025 kimeacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Hata hivyo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo Mrisho Gambo amewajibu vikali akibainisha kuwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo ndizo zinazozua msukosuko huo. Akizungumza kuhusu hali hiyo, Gambo amesema kuwa amekuwa mstari wa mbele kulinda maslahi ya wananchi, akitoa mfano wa uamuzi wake wa kusimamia ununuzi wa ekari 6 za ardhi kwa shilingi milioni 300 badala ya milioni 512, akihusisha taasisi ya serikali kama taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuzuia ufisadi. Gambo amesema hatua hiyo imewaumiza baadhi ya watu waliokuwa na mpango wa kujinufaisha na sasa wanatafuta namna ya kumchafua kisiasa. Kama kuna mtu anataka ubunge asubiri utaratibu ufike, ajitokeze uwanjani. Wananchi wa Arusha mjini wanajua nani anatumiwa. Kuna watu wanamtumia kivuli cha mamlaka zao kujaribu kunivuruga, lakini hatuna wasiwasi kwa kuwa ni mzoefu kwenye siasa. Katika kikao hicho cha Februari 24, 2025, madiwani wakiongozwa na naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Moleli na diwani wa kata ya Them Petro Robora walimuomba Makonda kuchukua fomu ya ubunge wakidai wana imani na yeye. Hata hivyo, Makonda hakutoa majibu yoyote huku pendekezo hilo likiwa limekaa kimazingaombwe.